Yaani kiukweli mimi Mariam nampenda sana na nategemea awe mke wangu wa ndoa. Siwezi kufikiria kumfanyia kitu kibaya kama hicho.
Mnafiki mkubwa wewe. Yaani mimi nimeshaambiwa kila kitu. Tena nimeambiwa na rafiki yako kabisa. Mimi Ochu hawezi akanidanganya. Ochu hawezi akanidanganya kwa sababu wewe ni rafiki yako kabisa. Na mimi lazima aniambie kwa sababu ana ushikaji na kakaangu. Hivi unafikiri mimi naishi na watu vibaya? Kwa hiyo mimi ukinipangia mipango mibaya lazima niipate. Yaani wewe nakwambia hivi, dawa yako ipo jikoni. Mshenzi mkubwa wewe.
Shem. Shem.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa dukani bosi.
Sasa kama wewe ulikuwa dukani, kwa nini umetoka alafu umeacha mlango wa nyumba wazi?
Mimi si nilimwacha hapa mama. Mama alikuwepo.
Umemwacha mama yako. Sasa mbona mimi nimerudi hapo huyu mama yako sijamkuta? Alafu nimekuta mlango uko wazi. Hivi muhisi kama hii ni hatari? Mnawezaje kutoka sehemu alafu mnaacha mlango wazi? Na hii miji yetu mnaijua kuna vijana wadokozi wezi. Hamuhisi kama ni hatari kabisa hii? Watu wangechukua vitu humu ndani. Umekuja kunijibu nini?
Mimi bosi sifahamu kwa sababu mimi mama ndo nilimwacha hapa nyumbani. Mimi nilikuwa nimeenda dukani.
Umetoka hapa kama dakika ngapi?
Na kama dakika 10 tu hivi. Sina muda mrefu.
Basi huyo mama yako namzungumzia mimi sijamkuta. Sasa kama naye katoka sijui kaenda wapi mimi sijui. Niandalie chakula mimi nipate kula niwekee pale.
Sawa bosi.
Kwa hiyo dada, ndo kama hivyo mimi nilivyokuambia yani. Hayo ndo mambo ambayo mimi mke wangu ananifanyia siku hizi. Yaani mpaka mimi sijui nifanye nini yani. Kila siku anakuja nyumbani ananidharau, ananitukana, anakaa ananiambia mimi vitu vya kijinga. Ananitukana dada yangu, ananizalilisha. Mpaka mimi nimefikiria mimi niachane naye. Bora mimi niishi peke yangu tu maisha yangu kivyangu. Siwezi nikanyanyasika vile tikisa na mwanamke na mwanamke. Mwanamke kitu gani? Mimi si bora tu niishi mwenyewe tu. Ah,
Pole sana mdogo wangu kwa changamoto zilizokukuta. Katika ndoa hakuna ndoa ambayo inadumu kwa muda mrefu bila changamoto. Lazima mtagombana, lazima mtakozana. Imradi tu kwenye ndoa changamoto hizo ni lazima zitokee. Kwa mdogo wangu mimi nikushauri tu usiachane na yule mwanamke, kwa sababu utakapoachana na yule mwanamke inawezekana kwamba ukaenda kutafuta mwanamke mwingine pia akawa sio sahihi kwako, lakini kumbe huyu ambaye uliyekuwa naye ni sahihi kwako. Kwa hiyo kikubwa ni uvumilivu, ni kuvumiliana tu katika ndoa. Sio hayo majumba yote unayoona kwamba wote wanaishi katika ndoa ukajua kwamba wote kwamba wanaishi kwa furaha. Hakuna. Kila nyumba lazima makwazano yatoke katika ndoa, ila kikubwa ni uvumilivu, kuvumiliana. Hata wazazi wetu leo hii wasingevumiliana mpaka sasa hivi hapa, mimi na wewe tusingekuwepo na wasingefika hatua mpaka wakazeeka wote, wako wote. Kwa kikubwa ni uvumilivu, hakuna kingine mdogo wangu. Na nikushauri kwamba ule mwanamke usiachane naye.
Dada bwana sawa. Lakini sasa mimi nilikuwa naomba basi uongee naye na akumbuke kwamba mimi ni mume wake, afu ache kunidharau na kunizalilisha kiasi hicho basi. Sababu mimi kama kumpenda ndio nampenda na nahitaji kuishi na mtu. Lakini sasa sio kwa hizo habari ambazo anakuwa mimi ananiletea, kweli mimi zinanivunja nguvu bwana dada. Kwa mimi nilikuwa naomba uende kaongee naye basi kama itawezekana.
Sawa, mimi nitaenda kuongea naye.
Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante.
Mbona namba hii tena ya pili haipatikani? Ni kwenye namba nyingine.
Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante.
Hii mbona sielewi? Hii namba zote hapatikani jamani.
Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Atakuwa ameenda wapi huyu? Mbona sio kawaida yake kutoka bila kunipa taarifa? Au atakuwa amepata tatizo.
Unajua nini sister? Mimi nakuheshimu sana yani, nakuheshimu kinoma yani. Lakini mdogo wako unaona anataka kuvunjia heshima. Yaani yeye sio kwenda kuchukua maneno, anapelekwa kwa watu ananizushia mimi maneno ambayo hayana vichwa wala miguu. Yaani sister kiukweli na mind kinoma yani.
Jizo. Kwani tatizo nini? Maana sikuelewi, unaniambia au unanichamba au unaniwatukia? Hemu ongea taratibu basi nikuelewe, shida nini?
Yaani sio hivyo sisteri, mimi nakuelekeza tu. Unajua yule alikuwa mwanangu sana yani, mwanangu sana yani. Lakini naona sasa hivi anavuka mipaka. Anavuka mipaka. Yesu kwenda kuchukua maneno, anampelekea Maua kwamba mimi na mpango wa kumbaka Mariamu. Mimi na yeye tulikuwa tunaheshimiana sana. Yesu akwenda kuchukua hayo maneno na kuyapeleka kule. Sister, kiukweli anataka kusababisha matatizo makubwa sana kati yangu mimi na yeye. Na unajua nini sister? Yeye anajifanya mjanja sana, nikimbiza na mapanga, sijui nini, ila safari ama zake ama zangu. Na nikishindwa sana, sisteri, nitaenda hata kumloga.
Samahani shemeji yangu.
Bila samani?
Nilikuwa nauliza mke wangu siku ya leo alifika hapa?
Hapana, hajafika. Kuna shida yoyote?
Wala hakuna shida yoyote shemeji. Unajua nilimpigia mara kadhaa, alikuwa hajashika simu. Sasa na mimi nilikuwa nimefika pale nyumbani. Sasa nikahisi labda pengine atakuwa huku na ndio maana nikaja hapa kumuulizia.
Hajafika na wala sijapata taarifa yoyote kuhusu yeye.
Okay. Basi sawa shemeji yangu, kama atafika basi utamwambia nilikuja kumuulizia hapa. Anatakiwa jitahidi sana kuwasha simu yake na ikiwezekana awahi nyumbani. Ila kama atakuwa yuko nyumbani nitakujulisha basi kwamba amefika, ili mradi usio na wasiwasi.
Sawa, haina shida, nitamfikishia taarifa.
Haya shemeji yangu.
Karibu.
Haya, asante.
Aya, asante.
Haya haya.
Haya.
Haya, yule rafiki yako umemfanya nini? Yaani mimi najua tu yule kuna kitu umemfanyia. Kama ungekuwa hujamfanyia chochote, asingeongea yale alionisimamisha pale akayaongea. Kuna jambo tu utakuwa umemfanyia. Maana yani ameshindwa leo hata salamu. Maneno anayoongelea maneno ni magumu. Eh? Yaani umeacha kazi zako umeenda kumwambia kuhusu swala sijui kambaka sijui Mariamu sijui kafanyaje sijui. Hivi unajielewa wewe? Eh? Hivi unajua alichokisema? Unajua aliyoyasema?
Kasemaje?
Yaani amesema mwaka huu lazima amalize uhai wako. Yaani kwa design yoyote. Hivi kwa nini unatafuta mambo yawe magumu hivyo?
Nyinyi si ndio nyinyi mnakuwa marafiki nyinyi? Angalia sasa leo hii. Na yule ana akili timamu. Lipo jambo tu ulomkera, na ndio maana mpaka amefikia leo kuniongelea maneno magumu.
Kwanza dada, ngoja. Unajua nini? Mimi nimefanya hivyo mimi makusudi. Sababu yule mshikaji, yeye ndo chanzo mimi kwanza mimi mpaka mke wangu mimi ananidharau. Mimi niliwahi kwenda kumwomba 5,000 yule mjinga, hiyo 5,000 kashindwa kunipa, afu pili kaenda kunitangaza kwa mke wangu. Mke wangu katoka hapo kaja anaanza kunichamba. Namtafuta sana Jizo, namtafuta sana yani. Na ningejua kama leo upo naye mnaongea, bora ungeniambia nije, maana nisha kumkimbiza na mapanga.
Ochu, mdogo wangu unakosea. Tena unakosea swa? Yule hapotezi chochote. Sasa nikwambie, mimi ndo nitakayepoteza. Kumbuka kwamba Ochu tumezaliwa wawili, unalijua hilo eh? Sasa niambie, yeye anachotaka kwenda kukifanya hicho akuue au aende kwa mganga huko akugeuze chizi? Nani atakayepoteza?
Sikia dada, kama kwa mganga mimi mwenyewe naenda kwa mganga, yani yule namuendea hapo Tanga tu hapo. Nampepeta yule anatembea njia nzima anaongea mwenyewe. Alafu hizi vitu kama hivyo kaja akakwambia ngoja nifuata mimi mwenyewe. Alafu dada mimi vitu kama hivyo sivibebebebe. Sasa nisikie nikwambie kitu. Mimi kuanzia sasa hivi yani chochote anachotaka kufanya yeye afanye. Na mimi mwenyewe hapa ninapokuambia namfuata kuanzia sasa hivi. Mimi kwenye hili mimi sitaki ushauri wala sitaki kuambia kitu chochote. Mimi yule mimi lazima nimtindue yani. Kwanza mimi naondoka kwanza.
Ochu, Ochu.
Adela, samahani kwa kukuita na kukushirikisha katika hili, lakini binafsi yangu nimeona hakuna namna nyingine zaidi ya kukuuliza wewe na wewe unipatie majibu. Muda sasa hivi unazidi kwenda na mama yako nimempigia mara kadhaa, lakini simu yake haiiti kabisa, yaani haipatikani. Nimejaribu tena kumpigia mara kadhaa, lakini imekuwa haipatikani hivyo hivyo. Sasa najikuta napata wasiwasi sana, najiuliza huyu mwanamke yuko wapi? Sababu sio kawaida yake kutoka hapa bila kuniambia kwamba naenda sehemu fulani, naenda sehemu fulani. Na kwa mazingira niliyoyakuta hapa, mlango uko wazi, alafu hakuna mtu, na wewe umesema umetoka ulimwacha yeye. Kidogo napata wasiwasi, naanza kuhisi vibaya, pengine labda kulikuwa na watu wamekuja hapa wamemvamia au sielewi. Hivi unaweza kuniambia chochote kile ambacho unakifahamu? Labda alikuaga, alikwambia naenda sehemu fulani au vipi?
Ujue bosi wangu nakuonea huruma sana. Tena sana. Yaani ni bora tu nikwambie ukweli. Ujue wakati mimi naenda dukani, nilisikia mama anaongea na simu. Nikawa nimetoka. Ila nilipofika njiani kuna kitu nikawa nimesahau. Ikabidi nirudi hapa nyumbani. Nilivyorudi nikakuta mama anaendelea kuongea na ile simu. Na nadhani kabisa wakati anaongea na ile simu alihakikisha kama mimi hapa ndani sipo, nishaondoka. Nikawa nasikiza yale mazungumzo. Lakini nikaisikia kabisa anazungumza na mwanaume. Ila akawa anamwambia kwamba anaogopa kumuumiza mume wake, hawezi kufanya hicho kitu. Ila yule mwanaume akawa anamhakikishia kabisa usalama wake, anamwambia ni yeye afanye alichomwagiza, vitu vingine vyote atamwagiza yeye. Nikasikiliza, lakini neno la mwisho nilisikia kutoka kwa mama. Akamwambia basi sawa, ngoja nijiandae sasa hivi, maana muda huu ni muda wa kurudi mume wangu.
Dada wa kazi mchawi, mambo yake hatari, yanachafua jamii. Hana huruma katili, kuwa mtu ajali. Anavimbweka udada, ugeuka paka kawaida, na anavowatesa yani manjegeka. Chawi dada wa kazi kiboko, Mchawi, yani usiku anatutesa. Mchawi, mtani kote wamemchoka. Mchawi, dada wa kazi kiboko.